Huku taifa likiendelea kujitayarisha kwa miaka 60 ya safari yake ya kidiplomasia, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameisifia nchi kwa mafanikio yake kwenye jukwaa la kimataifa. Kenya inaongoza katika mchakato wa amani na mtetezi wa mazingira. Maandalizi ya sherehe za maadhimisho haya yakiendelea, kama anavyoarifu Brenda Nyongesa.
Kenya inasherehekea miaka 60 ya maendeleo na mafanikio ya kidiplomasia. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameonyesha jinsi ambavyo nchi imepiga hatua muhimu tangu mwaka 1963 ilipoanza safari yake kama taifa huru. Mara tu baada ya uhuru, Kenya ilifungua ubalozi wake wa kwanza na imeendelea kwa kuongeza idadi ya ubalozi wake.
After independence in 1963, Kenya embarked on a journey to establish herself as a sovereign state and assert her independence on the global stage. Kenya did this by opening its first six missions in 1964. From this humble beginning, Kenya today has 68 missions spread across the world.
Musalia alisisitiza kuwa nafasi ya Kenya kama raia wa ulimwengu imekuwa ikitambuliwa kwa kujitolea kwake katika Umoja wa Afrika, uunganishaji wa kiuchumi na uhifadhi wa amani. Nchi imeshiriki kwenye operesheni 43 za kuhifadhi amani, ikionyesha kujituma kwake katika kuhakikisha utulivu wa kikanda na kimataifa.
Over the years, Kenya has participated in 43, and I really want to emphasize that, 43 peacekeeping and peace support missions, including Yugoslavia, Cambodia, Iran, East Timor, Western Sahara, Sierra Leone, Liberia, the Democratic Republic of Congo, Somalia.
Sherehe za miaka 60 ambazo zitafanyika kuanzia Novemba 27 hadi Disemba 7 mwaka huu zitasherehekea urithi wa Kenya wa kudumu katika diplomasia na uhifadhi wa amani. Hafla hizo zitajumuisha maonyesho na shughuli ambazo zitaangazia huduma ambazo zimetolewa kwa muda huo. Musalia amewahimiza wananchi kujihusisha kikamilifu na kujifunza zaidi kuhusu nafasi ya Kenya katika masuala ya kimataifa.
Kenya has played a pivotal role as the global environmental capital. Since 1972, we have hosted the United Nations Environmental Program, UNEP, global headquarters. Today, Kenya is home to one of the largest UN duty stations, hosting approximately 20,000 staff.
Kadri taifa linavyotafakari mafanikio yake ya kidiplomasia, serikali na wananchi wamehimizwa kukuza amani, maendeleo endelevu na ushirikiano kwa mafanikio ya pamoja. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.